Sister, mambo.
Hivyo kawauliza wahuni wenzio.
Asante. Bila shaka hivi vyombo ni vya kwako.
Bila shaka vya kwangu umevipata wapi?
Hivi vyombo nimepita hapo nimeviokota. Na nikasema hivi vyombo ni vya kwako, nikaona bora nikuletee.
Hivyo vyombo bila shaka ndo vile ambavyo nimepakulia futari mie jana. Ndo hivyo ambavyo vimeibiwa na futari yake. Lakini bila shaka mwibaji ndo wewe.
Kwa hiyo mume wangu umeniponza. Mimi nimekuletea vyombo unaniambia mimi ndo nilibeba futari.
Mwingine nani? Aviibe, aichukue vyakula, yani hivyo vyombo uvikute wewe alafu uniletee mie. Umevikuta wapi? Kama uko njiani wanapita ngapi? Mbona hawajaviona uje uvione wewe? Wamepita ngapi? Uje uvione wewe hasa hivyo vyombo vyangu. Bila shaka muibaji ndo wewe, wewe ndo ulioiba hivyo vyakula. Umeenda kunitia aibu. Tena muda wa magharibi ushafika, muda kuja kufutari, wageni washakuja, wewe umeenda kuiba futari mdogo wangu. Sina tena hata maarifa tena ya kufanya mie. Umenitia aibu kiasi gani mdogo wangu? Kwa kweli nimeumia. Mie nina ndugu nina mtihani.
Najua mume wangu umeniponza, ila tusifike mbali. Shika mada yako, mimi niende zangu.
Nenda mwizi mkubwa.
Shoga yangu Arafa.
Aha.
Si Haji aliitwa kwenda kufutari.
Aha.
Ukakwenda kuitwa kufutari sijui kimemkuta nini.
Toba.
Akarudi nyumbani.
Aha.
Kwa baada ya kurudi nyumbani, si kanikuta na mwanamume ndani.
Eh. Hau umejiamini nini mwenzetu kuingiza mwanamume ndani?
Si nimemuona hayupo Haji kaitwa kwenda kufutari, kwa hiyo.
Wewe hujiamini, tatizo lako. Mwanamume usimuite kwenu. Kwenu ushajua yuko kaka yako. Haya, wewe unampeleka mwanamume kwenu, hiyo vipi? Shoga. Angalau ingekuwa kaka yako anajua habari za wewe mwanamume kweli, kama mimi hapa nyumbani nafanya ninachotaka kwa sababu anajua.
Same,
Naam ndugu.
unajua bwana, kuna mambo kidogo nimesema niongee na wewe. Unajua familia yako kwa hatua iliyofikia kwa kweli si hatua mzuri. Yaani matendo ambayo wanayafanya, na ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani imekuwa mtaa mzima basi vidole wananyoshwa wao. Kwa kweli nikasema hata wacha nimvute huyu ndugu yangu nimueleze, kwa sababu nikiangalia muda mwingi nafahamu kwamba haukuwepo. Kwa vile sasa hivi umerudi, nimesema nikuite ili upate ukae nao kitako, uwaeleze, pengine huenda wakakuelewa.
Ni kweli, lakini hiyo ndio sababu ambayo iliyofanya mimi niondoke pale nyumbani, kwa sababu nilikuwa nikiwaambia na wanaambiwa na watu wengine, lakini bado wanaendelea tu kufanya mambo yao. Nilijitahidi sana kuzungumza, lakini hawakunisikiliza. Waliendelea tu kufanya mambo yao, na mimi nikachukua jitihada bora niondoke.
Sawa, lakini unajua siku zote tatizo halikimbiwi. Tatizo linatakiwa linapotokea basi litatuliwe. Kukimbia si suluhu ya kutatua tatizo. Mimi naamini kama kuondoka kwako basi wao ndo kama wamepata fursa, yaani kama wamepewa uhuru kufanya hichi ambacho wao kwa sasa hivi wanaendelea nacho kukifanya. Sasa mimi nisingependa, sababu nikaona hata sitopenda kuona familia ya mwenzangu inaenda katika sehemu ambayo sio. Nikaona hata nikuite, nikueleze, uchukue jitihada za makusudi kukaa nao kitako kueleza, kwa sababu wale ni Waislamu. Huenda Allah akawajalia wakakuelewa wakarudi katika misingi inayostahiki. Kwa hiyo mimi nikwambie bwana, hemu fanya jitihada ya makusudi kukaa na familia, kuwaeleza, kwa sababu wewe ndio kichwa cha familia, wewe ndio mtoto wa kiume uliobakia.
Sawa, mimi nitalifanyia kazi hili na nitahakikisha kwa nguvu za kijalali basi Nitawaambia, na kwa pale jitihada yangu itakapofika mwisho, basi itakuwa na mimi nimemaliza. Lakini tukijaliwa hili jambo bwana, nitalifanyia kazi na wewe mwenyewe utajua kwamba fulani nilimwambia na ujumbe wangu kufanyia kazi.
Basi inshallah mimi nitakutakia dua tu, Allah afanye wepesi, ili kwa vile unataka kufanya jambo la khairi, nataka kuitetea familia kwa huko ambako inaenda. Mimi naamini Allah atakuwa pamoja nawe. Basi sawa.
Kwa pale ambapo nitakapoweza, sawa, Mungu atajua jitihada yangu wapi imefika, na nisipoweza basi nitaachia.
Basi hamna tatizo bwana.
Basi inshallah ndugu yangu, asante.
Mimi nisikucheleweshe.
Basi inshallah.
We.
Mdogo mdogo.
Nimekaa huko naona swaumu na bora nije kutembea kwanza.
Karibu.
Ah, asante. Nimekuja kutembelea mwenzangu maana naona wewe mwenzetu huonekani.
Nimeolewa mwenzio.
Haya, kweli umeolewa. Nasema Mungu atatujalia. Pate hiyo ndoa.
Vipi we mdogo wako kishaacha mambo yake?
Ah, Kindoki yupo na mambo yake, atamwachia nani? Kwani analolitafuta lishamkuta?
Kwa hiyo unamaanisha mpaka limkute ndo ataacha mambo yake?
Likimkuta ataacha, atakaa chini atulie sasa.
Ile siku ambayo tumeibiwa futari, siku ya pili yake Kindoki kaniletea vyombo eti ananiambia kaviokota njiani. Eti ili laingia kule akilini.
Basi takuwa yeye ndo kabeba.
Itakuwa nani mwingine?
Jamani.
Ndo yeye aloiba futari.
Hivi ndugu yetu kweli tutibadilishiwa sie? Mbona tabia zake
Baba shemwe. Tende msikitini zimeletwa. Na nyie msikitini ndo watu wakubwa. Kwa hiyo sio swali hili na nataka tende. Ndio kampelekea mke wako.
Kwa swali hina gani wewe ulionao? Watu wote wawe swali hina mpaka wewe.
Tuseme unioni ama?
Nakuona, lakini hivyo ninavyokuona wewe huko msikitini huji kino kiswali raka nne kwa raka moja.
Oya shemwe, naona miausho mingi. Mimi nataka tende.
Tende zililetwa kwa sababu ya sie wafanya ibada.
Kwa kuwa nyie nani na sie nani?
Hawa hata kasema mfanyaji ibada wewe.
Oya, naona shemwe miausho ishakuwa mingi sasa. Mimi nataka tende bwana, usilete miausho yako bwana.
Sawa. Mesha kubali. Hicho tutakachokipata kidogo nitakachokuja nacho humu ndani, basi tutakuja tumia shirika.
Hapo umeongea point yani. Mimi ukipita muda wa magharibi hapo nitaingia hapo.
Ndio muda wenyewe wa kuja hata watakaoje saa 7.
Niambie.
Arafa, unajua nimehama nyumbani muda mrefu sana, na sababu ya kuondoka nyumbani ni kwa mambo ambayo mnayafanya wewe na mama pale nyumbani.
Naam.
Lakini kuna taarifa nazisikia wewe na mama pale nyumbani ambazo mnazifanya zisizokuwa na heshima, hususan kwa mwezi mzima huu mtukufu wa Ramadhani. Mnakula pale nyumbani, mnafanya kila kitu ambacho kilichokuwa hakihusiki na Ramadhani. Kwa sababu hiyo sitokubali mimi kila siku iwe nasikia sikia kwa watu, hususan kutokana na familia yangu mimi. Hili jambo nitalifanyia kazi sana,
Kwanza jishikilie. Kilichokufanya uondoke nyumbani si umechoka maneno yetu sie na vitendo vyetu? Haya, leo vipi kuja kunisimamisha hapa kwanza kuniambia habari hizo? Kama wewe umeondoka nyumbani inamaanisha sisi si ndugu zako, si ndio? Haya, leo vipi?
kwa maana mimi sio kakako tena.
Ndio. Kwani ulivyoondoka nyumbani ulikuwa umekusudia nini? Sikiliza, usinipotezee muda. Wewe kama una maneno mengine ya kuzungumza utanifuata nyumbani.
Arafa.
Muda wa swala umewadia mume wangu. Muda wa kufutari sasa hivi. Magharibi tena hii.
Muda sana tayari bwana.
Unaumwa?
Asumu.
Mbona hivyo?
Nimekuwa na hali mbaya mke wangu. Nashukuru Mungu ngalo hiyo azana kusoma.
Haya basi twende huko.
Bwana mdogo, nasikia una trend sana mtaani hapa kwamba kindoki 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 kindoki.
Oya wewe bwege. Kwani wewe jamaa wapi? Unatoka wapi? Toka ona kazi ya hivyo mie.
Kwa maana mimi bwege, wewe unatembea na mdogo wangu Arafa, mnafanya mambo ya kipuuzi pale ndani, mnakula mchana, hususan na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unalala pale ndani, mnafanya mambo ajabu ajabu pale ndani, na mama anawaona na hawaulizi kitu chochote. Dogo unajifanya muhuni, lakini uhuni umeanza jana. Wewe umeanza jana tu uhuni. Mimi nimeanza uhuni long time ago, yani ni long time, toka 87 mimi naanza uhuni. Nimetulia hivi sasa tu, na hususan ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini waulize nilikotoka, nimefanya nini? Oya dogo, nitakutawanyisha, nitakutawanyisha vipande vipande yani.
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini.
Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika.